Aina gani?
Kaa sisi wakaaji wa Santon, mi ningependa kusema hivi. Sasa hii maisha imekuwa ngumu, unga imekuwa 200. Saa hizi hawa si wote wenye wana come through hapa hivi wamekuwa kwa gava, hakuna kitu wamesaidia. Saa hii mtu anakuja anasema hustler, unga bado ni 200, anataka kukomboa aje huyu hustler na amekuwa kwa serikali miaka 10 bado unga ni 200.
Ndio.
Mwingine
Jamaa wamefika huku kwanza, wamefika huku.
bado hatujawaona. Wewe umeona posta hapa wewe?
Wapi? Sijaona.
Wewe umeona posta hapa?
Hakuna.
Hatuwaoni. Mimi kama mimi na vijana wenzangu hapa nyuma yangu tumeamua safari hii tunatembea na Wajackoyah. Wajackoyah oye!
Ngoja.
Wajackoyah oye!
Haya, oda.
Power!
Oda, oda, oda wewe. Ohe, kwanza niambie mambo vipi?
Poa sana. Kwa majina naitwa Meshak.
Na umejiandaa kwa uchaguzi mkuu, hali ikoje huku?
Kabisa.
Mnataka kiongozi wa aina gani?
Halali na ngoja kuchagua tu kiongozi mwenye atanisaidia mimi mwenyewe na wakazi wa Santon.
Kwa njia gani? Kwa njia ipi?
Sasa nachagua yule kiongozi mwenye atatusaidia kufungua biashara, atasaidia vijana wetu na atahakikisha halali kuna biashara atafanya tuendeleze.
Ambao kwa maoni yako kiongozi huyu unaona yuko kutoka wapi, mrengo upi?
Wajackoyah, the president, the fifth.
Wajackoyah!
Mama, mama, mama. Njoo hapa.
Yes.
Shikamoo.
Shikamoo, marahaba sana.
Hali ya habari ya leo?
Nzuri.
Naona mwenyewe ndio natoka kazini ama vipi?
Nimetoka kazini.
Tumekaribia msimu wa uchaguzi. Kwanza mwenyewe una imani na maandalizi ya IEBC kwamba sasa tunasubiri tu kura yetu tukaiweke?
Kabisa, kura lazima tupige. Kura lazima tupige.
Kumekuwa na dhana ati baadhi wanasema kwamba hatusaidiwi, maisha yetu tukiwapiga kura unaenda, kwa hivyo safari hatupigi kura. Huku Kasarani tunasemaje?
Tunapiga kura, tumejitolea kupiga kura kwa sababu maisha imekuwa ngumu, lazima tupige kura tupate mwenye anaweza tusaidia. Kimaisha.
Maisha kuwa magumu, kuna kwa njia yoyote vile mnalaumu uongozi ambao uko sasa wa serikali?
Hatuwezi sema tunawalaumu, hatuwezi sema tunalaumu uongozi wenye wako kwa serikali saizi kwa sababu ni maisha, ni vile maisha iko. Sasa hatuwezi laumu uongozi ama tuwalaumu sasa, tunangoja tupige kura na tupate wenye tunaweza endelea tena.
Haya, tunangoja kupiga kura, imani yetu na sera na labda watu wanavyojitokeza. Nani anakufurahisha ambao unaona hapa tutaweka kura yetu? Ngoja bro, ngoja.
Na ile kitu imetukasirisha.
Sisi saizi lazima tujaribu baba, tuone naye baba atatufanyia nini kwa hizi miaka 5 ambazo zinakuja. Lazima tupe baba kura.
Okay. Na wewe njoo hapa wewe.
Kwa nini baba?
Mambo. Taratibu, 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 mambo.
Watu wa baba wako wapi oye? Watu wa baba oye! Oye!
Toa sera. Haya, hebu niambie. Maandalizi ya uchaguzi yakoje?
Baba, unaona ameteseka sana, amejaribu kutureform nini. Sasa si kuteseka, nasema amejaribu kuleta reform kwa Kenya, nchi ya Kenya. Sasa hii ni wakati tumpee nafasi pia asikie vizuri penye watu wengine usikie vizuri.
Wewe unataka asikie
Haya, we kucha.
Na ile kitu tungeomba, na ile kitu tumeonga baba, ile kitu tumeomba baba, mimi Jamle Kijoka, na ile kitu tumeomba baba akiingia katika kiti ya nini ya president atumalizie pombe haramu.
Weka, wacha, wacha. Mambo, mambo. Unaitwa nani wewe? Haya, sema wewe na Ndio.
Hiyo ndiyo kitu ya kwanza sisi kama wanaume, sababu wengine wao wamekunywa wakakunywa wakakunywa, lakini hawasaidiki bwana.
Inatumaliza. Kwa hivyo
Tunaomba tu baba akiingia kwa hiyo kiti atusaidie kabisa, amalize pombe haramu yote.
Bro, my bro, njoo na wewe. Haya, maoni ya mwananchi bado tuko Kasarani. Mambo vipi?
Poa sana.
Naona mumechangamka kweli na uchaguzi.
Tumechangamka, nataka MCA mzuri. Rais akienda tupate rais mzuri ambaye ashukishe unga na mafuta ya mboga.
Hao watu wa pembeni wako wapi hapa?
Na ambaye rais huyo unaona anakutoka katika mrengo gani? Manake saa hizi mafarasi watatu wanatesa kweli. Kenya Kwanza tunaambiwa Azimio, alafu na Bwana Wajackoyah.
Kenya Kwanza.
Azimio itazima asubuhi.
Nataka Kenya Kwanza wakuje.
Oda, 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 oda. Haya, na wewe unaitwa nani? Unasema kuna kitu hujamalizia. Unasemaje?
Mimi nasema hivi.
Ndio.
Saa hizi acha tuache kudanganyana bana. Hawa watu wamekuwa siasa miaka yote bana.
Lakini hawajafanya.
Maisha bado hawajatusaidia. Kuna wasee wengi wanaumia hapa. Wewe umekuja hapa, hujaona hata posta ya msee mwenye anauliza president. Umeona posta ya msee anauliza MP hapa?
Ngoja sijaona, ngoja nikuulize kitu.
Kuna baadhi ya viongozi ambao tunataka.